Hivi unaweza kanielezea kidogo nipate japo hata story niweze kujua maana ilikuwaje kwaje mpaka ukaishia katika yale mazingira?
Huku mjini nilikutana na mwanamke ambaye alikuwa sio sahihi, maana alikuwa na tamaa sana ya hela. Alinichuna hela zangu, hela zote nilimpatia yeye, mwisho wa siku ameniacha, na ndio maana nipo kwenye mazingira kama yale.
Kuna mchongo kidogo nilikuwa nafikiria japo nikupatie, nadhani sio mkubwa sana ila najua itakufikisha sehemu. Kwa sababu najua Ibra ni mchapakazi sana ila dunia ina mambo mengi.
Nilimpa mkono rafiki yangu Venchi nikiashiria kwamba nitakuwa mwaminifu na nitafanya kazi kwa bidii na sitajaribu kumwangusha hata mara moja. Venchi alinielekeza anapofanyia kazi na kuniambia kwamba kesho yake jioni niende ili akanipe mchongo wangu wa kazi na kunipa majukumu yangu yatakuwa ni yapi. Na mimi sikufanya makosa. Kesho mida ya jioni nikaenda, kisha nilimpigia simu. Haikuchukua hata sekunde 10, Venchi akawa amepokea simu, maana alikuwa ananisubiria mimi tu rafiki yake nifike. Alinielekeza alipo, nilimfuata kwa spidi sana.
Ibra, vipi ndugu yangu?
Salama tu bro.
Kwema?
Kwema tu, Mungu anasaidia.
Karibu bwana.
Shukrani.
Karibu bwana, karibu hata juisi, unywe juisi kidogo.
Ah, shukrani.
Eh, nilikuwa nimekuwekea bwana. Mhudumu, hebu njoo utoe hizi kwanza.
Muda mchache tu ambao nimekaa kazini kwa rafiki yangu Venchi, nilijihisi wa tofauti. Nilijiona ni mtu mwenye furaha sana na mwenye bahati kuliko mtu yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam. Maana ni umepita mwaka sijawahi kukaa japo tu sehemu yenye feni.
Karibu bwana, hapa ndo kazini kama unapoona. Nimefurahi sana kuona leo umekuja ndugu yangu.
Shukrani sana. Na nimefurahi pia rafiki yangu, nashukuru.
Eh, changamka, jisikie huru.
Sawa.
Eh, unaponaje lakini kazini?
Da, ni pazuri, sijawahi kuja sehemu kama hii mwanzo. Tangu nimekuja hapa da. Yeah.
Jisikie huru bwana. Sio na wasiwasi.
Yeah.
Ah, sasa hivi ndio vifaa vyako vya kazi ambao utakuwa unafanya kazi hapa kwa muda ambao utakuwepo hapa. Sawa?
Sawa sawa.
Ila kazi yenyewe utaanza Jumatatu.
Da, sijui nikulipe nini bro.
Hamna, usio na wasiwasi. Wewe ni ndugu yangu.
Nimeteseka sana.
Sawa, Ibra. Jisikie huru, jisikie upo nyumbani. Na imani utachapa kazi kwa bidii.
Tajitahidi, naamini sitakuangusha kabisa rafiki yangu.
Yeah.
Nafanya kazi kwa moyo mmoja na kujituma.